Maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni matamu. Maisha ya ndoa ni mazuri. Kuwa peke yako na kuwa na mwenzio ni vitu tofauti. Ukiwa ndani ya maisha ya ndoa utaambiwa asante mume wangu, asante mke wangu. Ndio zitapatikana hizo I love you, I love you too. Mimi nimeoza kwako, yule anasema mimi nimeozeana. Hayo ndio unapata kwenye maisha ya ndoa babu. Kubadilishana majina, waitwa Bakari ukaitwa Beka, Fatuma naye akaitwa Feti, kwenye maisha ya ndoa. Lakini mukaddima wangu utaanza na aya, maneno ya Allah yanayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, mpaka mwisho. Kuna kipande hapa ndo ninachokitaka, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Jamani, maisha ya ndoa ni maisha ya upendo. Ndoa haiwezi kudumu bila upendo. Upendo ndio unaofanya watu wakawa pamoja, ni kama vile sumaku. Bila upendo hatuwezi kuwa pamoja, iwe jamii, iwe mtu na mtu. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako ya ndoa kuna upendo. Upendo hauji hivi hivi, upendo kuna sababu za upendo. Kama kulivyokuwa na sababu za kuchukia, pia kuna sababu za upendo. Nyinyi watu wazima, tena mpaka mwataka kuoa kwamba nyinyi watu wazima, unajua ni jambo gani nikimfanyia mwenzangu litamfurahisha, atapenda. Kwa hiyo mfanyie lile, italeta upendo, ndoa itadumu. Baada ya kusema hayo, sasa naingia kwenye maisha ya ndoa. Nisikilize vizuri, kwa sababu sitakuwa na muda mrefu. Maisha ya ndoa sio maisha ya mchezo mchezo. Maisha ya ndoa ni matamu, lakini sio maisha ya mchezo, sio maisha ya lahaun, yani ya kama kukaa mtu ukawa unaimba nyimbo tu, sabal khairi mpenzi wa unaje hali yako, sabaha nuri azizi hali yangu kama yako. Maisha ya ndoa hayako hivyo babu. Na wala maisha ya ndoa si ya kwamba utaingia kwenye ndoa kazi yako ni kuliwazwa na kuliwaza tu. Hapana. Na wala maisha ya ndoa sio raha tu. Ni raha kwenda mbele. Raha kwenda mbele ni peponi peke yake. Maana peponi hakuna hata kulala, ni raha tu. Sehemu ambayo utakuwa unalala alafu unaamka, hiyo si raha. Kwa hiyo maisha ya ndoa sio kwa ni mujarradu istimtaa, kwamba mimi naingia kwenye ndoa sasa ni raha kwenda mbele. Isipokuwa maisha ya ndoa yana majukumu, yana haki zake, kuna wajibu wake kwenye maisha ya ndoa. Kuna majukumu, kuna haki za ndoa, kuna wajibu wa ndoa, kuna mambo mengi katika ndoa. Kwa hiyo mtu kama ataingia kwenye ndoa bila ya kupata elimu ya ndoa, bila ya kuwa na uwezo wa kuingia kwenye ndoa, akawa ameghafilika, basi mtu huyu atakuwa ni mpumbavu na atakuwa pia ameisahau sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu vile vile mtu ambaye atakosea kuyatumia vizuri maisha ya ndoa au akafanya dhulma katika zile haki za ndoa, akamdhulumu mwenzake haki moja tu katika haki za ndoa, huyo mtu anastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Lakini tunasema alhamdulillah thumma alhamdulillah, Al-Hikma Foundation wameliona hili, wamepanga kuwasaidia watu ambao wanataka kuoa, wamekwama sehemu fulani. Huo msaada wa kuwatolea mahari pia ni msaada mdogo mno, lakini msaada mkubwa ni huu ambao wa leo. Wala tena mtu usifanye mchezo, yani sikiliza kwa makini sana. Huu ndio msaada ambao wengi katika mabwana harusi, mmoja wapo ni mimi, tumeoa lakini hatukufundishwa mambo ya ndoa. Nyinyi mna bahati, mna bahati. Allah sisi kazilinda ndoa zetu mpaka tumekuwa mashekhe sasa hivi, twajua kumbe ndoa ni hivi ni hivi ni hivi, tumebadilika huko katikati, lakini huko nyuma ilikuwa hatufai. Kuna mambo ukiyakumbuka uliomfanyia mke wako huko nyuma, mtu unalia, unaomba samani mpaka leo, mke wangu samehe. Na yote ni kwa kuto kupata elimu ya ndoa. Hakuna jambo lolote unalotaka kulifanya hapa duniani bila kulisomea. Ndoa ni ibada, hakuna ibada ya kufanya hivi hivi tu. Allah kaleta mitume na vitabu kwa ajili ya kuwafundisha watu yeye anataka kuabudiwa vipi. Sasa unaingia tu kwenye ndoa, ndoa yanapotokea matatizo. Sasa Al-Hikma Foundation, walillahi alhamdu, hatuna cha kuwalipa, maana mkisaidiwa nyinyi nimesaidiwa mimi. Nyinyi ni ndugu zetu na sisi tumesaidiwa. Pengine kuna watu humu watakuja kuongeza wake, watakuja kuoa wajukuu zetu. Kina mama Rose siwatue, hawaongezi, siwatute, hawaongezi. Maana pale ushagusa, kuna kuongeza kumbe. Wazee msiongeze bwana, kaeni na watoto wa watu, sio tena watatu wana, msilete vurugu. Kwa hiyo cha kufanya kwenu nyinyi, hamwezi kuilipa Al-Hikma Foundation kwa huu wema ambao imewafanyia. Cha msingi ni kuwaombea dua. Man ata ilaikum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u la. Mtu akiwatendea wema basi mlipeni. Mtume anasema mkikosa cha kumlipa muombeeni dua. Iombeeni dua Al-Hikma Foundation. Naposema iombeeni dua Al-Hikma Foundation ni kuwaombea wale viongozi wake. Allah awape afya njema, Allah awaondolee hasadi, Allah yani awajalie wabuni na wafanye mengi mengi zaidi ya kheri, zaidi ya haya. Kwa hiyo maisha ya ndoa ndiyo hayo, si mchezo mchezo tu mkakaa mkaimbiana kama tulivyosema, sabal khairi mpenzi, waonaje hali yako, mwanamke naye sabaha nuri azizi, hali yangu kama yako, waonaje wazazi. Hapana, kuna kizaazaa kwenye ndoa, kuna wajibati, kuna huquq, kuna attabiat, kuna mambo ya kufuatilia, kuna majukumu, kuna haki, kuna wajibu. Unapoingia kwenye ndoa, la tagul haki haki, gul wajibi wajibi kabla haki. Unapoingia kwenye ndoa usiseme nataka haki yangu, nipe haki yangu. Kama ni mwanamke sasa nataka haki zangu, mume naye anataka haki zangu. Kwanza kwanza kabla ya haki ni wajibu, kwa sema wajibi, wajibi, wajibu wangu, wajibu wangu. Wajibika kwanza, alafu ndio utake haki. Huwezi kupewa mshahara bila ya kufanya kazi. Utapewa haki yako baada ya kuwajibika. Wajibika. Mume ataka kufanyiwa nini, fanya. Mke ataka kufanyiwa nini, fanya. Utapata haki zako. Lakini umebweteka, wataka haki tu, wewe wataka raha tu. Raha haiji hivi hivi, inna ma'al usri yusra. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo pambana. Naam. Walhayatu zawjia, maisha ya ndoa yanasimama kwa misingi mingi tu. Miongoni mwa ile misingi ambayo inasimama katika maisha ya ndoa, inayosimamisha ndoa, alihtiramu almutabadal, ni kuheshimiana, kupeana heshima Pande zote mbili, mume amuheshimu mkewe na mke amuheshimu mumewe. Mara nyingi wanaotaka kuheshimiwa ni waume tu, ndio tabia zetu tulivyo, kwamba umeoa basi mtoto wa kike akuheshimu wewe tu. Wewe nani? Wewe kama ni mume na yeye ni mke, si watu wasema haki sawa? Na Allah ameweka hivyo, yule ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Walaqad karamna bani Adam, nyote mmetukuzwa na Allah, nyote, kila mmoja anastahiki kupata heshima kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo muheshimu mkeo, na mke naye muheshimu mumeo, muheshimiane. Mkifanya hivyo mtafika mbali. Lakini ukitumika ubabe, mimi mume, hapana, hatutofika. Naam. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa yatakiwa watu waheshimiane. Alafu kwenye maisha ya ndoa kunatakiwa kuwe na asidqu, ukweli, sio kupigana kamba tu. Uongo ushausema huko, mimi nakupenda sana, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, wataka mtoto tu aingie kwenye 18 zako, ashaingia basi uko kwenye ndoa, usiseme uongo. Mashehe, tunaelewana? Tunayajua hayo. Huko kuna mistari inapigwa kweli kweli kabla, mpaka mwana ameingia amejaa tele kama pishi ya mchele. Basi usimpige mistari tena, ila kuna mambo akitokea unaruhusiwa kudanganya, kudanganya kwa kutengeneza. Tutakuja kuzungumza, nikisahau niulizeni swali hilo kwamba huko kudanganya kwa kutengeneza ni kupi? Hiyo iandike, sije nikaisahau. Kwenye ndoa kunatakiwa subira. Bila subira, shekhe, hamtofika mbali. Kwa sababu gani? Wewe ni binadamu na mwenzio ni binadamu, akosea na wewe wakosea. Usipokuwa na subira ukamvumilia, hamtofika mbali. Wabisabri tablughu ma turide, kwa kusubiri utafikia lengo lako lile unalolitaka utafikia. Usiposubiri huwezi kupata mafanikio yote kwa jambo lolote lile, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo subira iwepo, sio mkikosana tu, ukiniacha leo kesho naolewa, au sijui nikikuacha leo mimi kesho naoa. Hapana, hayo si maneno. Watu wavumiliane. Kwenye ndoa kunatakiwa athika, kuaminiana. Kuaminiana, watu waaminiane, sio mtu una wivu wa kupitiliza. Hapana, tuaminiane, wanatakiwa watu waaminiane. Pia atadhhiya almushtarika, kujitolea, kila mmoja ajitolee kwa mwenzake. Mambo mengi tu hapa kujitolea. Kama kuna uwezekano wa kumbeba mwenzio mbebe, kumchukua ukumbini mpaka kitandani, wambwaga pale habu. Kama yapo mengi ya kujitolea. Mwanamke una uwezo pia, jitolee kumsaidia mumeo kama hana uwezo, sio mbaya. Kwa hiyo kujitolea kupo, kuvumilia mambo mengi atakayojitolea. Na vile vile atalbia, kujibu haja, kila mmoja ajibu haja ya mwenzake, sio mpaka anapotaka yeye. Mwenzio akikwambia bwana, mmezukwa mimi sijielewi, nitaka mma, mpe mma, usijitie maneno maneno kwamba baadaye mpaka. Hapana. Mwenzio amezukwa majini, amepanda mashetani ya kwao, ataka mma, mpe, sio utietie hivi. Na wenye matatizo sana sisi wanaume, lakini wewe ukitaka tu kwa mke mma tayari, lakini ukiambiwa wewe mwenzio ameshikika basi. Na nyinyi wana wa kike, mume akiambiwa, ukimwambia nataka mma, wanaume wafurahi kweli, kama ukiwa wewe kwamba ndio unayetaka, jamaa wafurahi kweli. Kwa hiyo mambo ni huku na huku, huyu akitaka hapa apewe na huyu akitaka apewe, so tena watu waanza kupigana mistari upya. Sijui mnanielewa? Ndio ndoa hiyo, ni kesho kutwa tu. Naam. Alafu katika ndoa sasa tulimesema kule kuna mambo, kuna majukumu, kuna haki na nini. Sasa hapa nisikilize vizuri zaidi. Hapa kwenye haki nataja haki sasa. Nitataja haki mbili tu au tatu kwa hiyo mwanaume, kwa mwanamke nitataja mbili tu, ili tusipoteze muda, tupate muda wa maswali. Wa minal huquqi zawjia, miongoni mwa haki za ndoa, tukianza kwa upande wa mume anayotakiwa kumfanyia mkewe, haki ambazo anatakiwa kumfanyia mkeo Umpe haki zake, ni kitu cha wajibu, lazima yani umfanyie mambo hayo. Haki muhimu mno katika haki za mume ambazo atakiwa amfanyie mkewe, husnul muashara, ni kukaa naye vizuri. Hii haki hii ndio imebeba vitu vyote. Hii haki hii ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dina fazawijuhu. Haki hii husnul muashara, yani kukaa na mke vizuri, kwa na tabia nzuri. Huwezi kukaa na mke vizuri, kukaa naye vizuri kama huna tabia nzuri. Mume watakiwa uwe na tabia nzuri, wewe msimamizi wa nyumba. Hii ni haki ya mke, ukae naye vizuri, usikae naye vibaya, mtoto wa watu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa haki ambazo ni muhimu mno. Sio wewe ni mtu wa kutukana tukana, kupiga piga, kufanyaje, kununa nuna. Kuna midume mingine kaza kununa nuna, mtu aingia nyumbani, umemtoa mtoto wa watu kwao kwa babake na mamake na ndugu zake, acheka nao vizuri na nini, wewe umekuwa hapa nyumbani kaza kununa nuna tu, kumnunia mtoto wa watu. Upuuzi huo usije ukafanyika jamani. Maana kuna watu wengine mahaba yao kununa nuna tu. Sasa mnunia mtoto wa watu vipi? Tabasamu Sheikh. Uzuri wa uso ni tabasamu, na ukitaka mabusu ya kolee upate mabusu yanamiminika namna hii. Sura iwe na tabasamu, sura ya kununa haiwezi kupigwa busu Sheikh. Sasa mke wangu anipigi busu. Sasa sura umeleka kama jidude gani atakupiga jibusu? Lakini busu sura ya tabasamu, ukiingia pale nyumbani una tabasamu, wallahi mwana naye atapiga tabasamu, zitakutana hamwa hamwa. Lakini umeingia umenuna, atasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa hiyo tabia za kununa nuna. Alafu maajabu wanaume bwana, mtu acheka kweli huko nje na wake za watu, mama ntilie, lakini akiingia nyumbani amenuna. Huyu mtu namna ana akili kweli huyu? Mkeo amekusumbua mpaka umekuja hapa ukataka usaidiwe mahari. Leo amnunia mkeo, enda cheka na mtu tu wa nje tu. Fikiria sana akilini mwako. Wale hawana tabu, sisi ndio wenye tabu sisi. Wafikiri wana tabu? Wala hawana tabu. Tukiwajulia, wallahi hawana tabu. Wale wameumbwa laini, softi, hawana vurugu. Sisi ndio tuwasababisha vurugu. Ndio ule msemo unakuja hapo. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisa. Wanaume wakiwa wanaume kweli na watoto wa kike pia watakuwa watoto wa kike kweli. Lakini midume ikiwa ovyo ovyo na wale pia watakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo ukiwa mume kweli hapo ndani, wallahi mwana wa kike naye atakuwa mke kweli. Tanga kuna, kwa watu wa Tanga kule kuna maneno yao kule wasema hivi: waitiaje chumvi mchanga, chumvi tia mboga upate kuona shiranga. Mpo? Chumvi usiitie mchanga, usiitie chumvi kwenye mchanga, haitulika. Chumvi itie kwenye mboga upate kuona shiranga. Mchuzi ukiutia nani mboga ukiitia chumvi ikikolea, unaonaje? Kama hakuna chumvi unasema mbona hamna chumvi, lete chumvi kidogo. Kwa hiyo kwenye ndoa kwatakiwa mambo mazuri ndio kama chumvi yale. Sawa jamani? Naam, tayib. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tabia nzuri. Mwanamume kwa hukumu ya Qur'ani ni msimamizi wa mkewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Mwanamume kwa mujibu wa Qur'ani ndiye msimamizi wa nyumba. Na nyinyi kina dada msikie, so uende ukamkalie juu mumeo. Qur'ani inasema mume ndiyo msimamizi wa nyumba. Sio umefika pale tena umemgeuzia mtu wa watu kibao. Maana kuna wengine, wanaume wengine kwa kupenda kwao wanakuwa ni madhaifu. Wanawake baada ya kushukuru pale kwamba nishalikamata limetulia ili, yeye ndo atakawaonyeshe watu kwamba ili jamaa nimelikamata, basi wamdhalilishe ni hapana. Kwa hiyo wewe mwanaume ndio msimamizi wa nyumba. Wa rabbul li ahli baiti, na mwanamume ndio mlezi wa wale watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo anatakiwa aweje huyu mwanamume? Ni kama kule tulikotoka, an yatahalla bil khuluqil hasan, ajipambe kwa tabia nzuri. Wewe msimamizi wa nyumba, Yatakiwa ujipambe kwa tabia nzuri. Warifqi wallin, kuwa laini, kuwa mpole. Hawa watu tunatakiwa tuwafanyie upole, rifqan bilqawarir. Juzi juzi nimeona klipu moja alikuwa akiongea shekhe wangu Sheikh Kishki, yani alikuwa anaonyesha mfano hai kabisa. Mtume anasema wanawake ni kama vile chupa. Chupa yatakiwa ukiikamata uikamate kwa uangalifu mno, kwa upole, sio kwa madharubu. Ikikuponyoka ikianguka itavunjika. Kwa hiyo alikuwa atoa mfano, kachukua hii chupa hii ya maji hii ni ya plastiki, akaitupa chini, haikuvunjika. Haya, chukua chupa ya chai ya Sheikh Makbul au ya dada yangu Madam Tahia, chupangwa ile uende ukaibwage vup, haitovunjika. Chupa hii chupa ukiitupa chini itavunjika, ivunjiki? Na kama ni kuiweka basi inabidi uiweke taratibu, sio kama hii chupa ya plastiki. Ndio wanawake tunavyotakiwa tukae nao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunatakiwa tumuige yeye, na yeye ndio alivyokuwa aishi nao wanawake. Kwa hiyo kwenye upole mambo yatakuwa ni mazuri sana. Lakini sehemu ambayo haina upole, unakaa na mtoto wa watu lakini unakuwa ni fadhan ghalidhan jalafan jafian, yani wewe una maneno machafu, maneno mabaya, roho mbaya. Mume gani wewe? Hamtofika mbali, hamtofika mbali. Umemchukua mtoto watu alikuwa bembelezwa kwao, akilia tu babake ashafika, mamake ashafika, au kaka, nini mdogo wangu nini, sijui afaa kubembe. Wewe tena imekuja hapa tena umekuja kumtolea macho maneno mabovu, sijui wewe nini kwenu hapana. Na wengine wanaona ndio mume anavyotakiwa awe hivi, kwamba usikubali bwana kutawaliwa bwana. Sio hapana shekhe. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Wanawake wanahitaji maneno mazuri, wala hahitaji chipsi zako wala sijui na mapesa. Maneno mazuri babu kwa mkeo, sawa eh? Ndio tabia nzuri yenyewe hiyo, maneno mazuri. Na ndio maana tumewapata wale, ni kwa sababu maneno yetu mazuri. Umekwenda kwao ukasema maneno mazuri, ndio maana umepewa mtoto wa watu yule. Sio maneno mabavu bwana, mabovu. Kwa hiyo watu hivi sasa kuna kitu kinaitwa fakrul mashair, watu hawajali, mtu anamjibu mwenzake neno lolote lile. Hapana, lazima uangalie. Na hapo ambapo utakuwa unamwambia hayo maneno, kama wataka kumgombesha, angalia ni sehemu gani, pana kina nani. Sio kwa sababu wewe ni mume wafanya tu, hapana. Kwa mfano unataka kumpa nasaha mtoto wa kike kakosea, kenda wrong kidogo, kwa sababu yeye ni mwanadamu na yeye anakosea. Sio ulete vurugu mseme mbele ya watoto wake, sio mseme mbele ya shemeji zake, sio mseme mbele ya wazazi wako au wazazi wake. Hapana, mwite chumbani mkeo, zungumza naye vizuri. Wewe pia wakosea, na wanaume tutakosea kweli kweli, lakini wanashindwa tu watoto watu kutusema na wao, kwa sababu jua sisi ni wanaume, lakini twakosea kweli kweli, wananyamaza, tunavumilia tu. Sasa sisi ambao twadiriki hivyo kupata fursa hiyo ya kuwaambia na kuwapa nasaha, basi mpe nasaha katika mazingira mazuri. Usimpe nasaha mbele ya watu. Na hii si wanawake tu, ni dunia nzima, watu wote, muslimuhum wa kafiruhum, saghiruhum wa kabiruhum. Hakuna anayependa kuambiwa maneno ya kupewa nasaha na kupewa maneno makali makali mbele ya watu, awe Muislamu awe Mkristo, dunia nzima, awe Mchina awe sijui nani, hakuna anayependa. Wewe pia hupendi hivyo kupewa nasaha mbele ya watu, unafokewa mbele ya watu. Sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Kuna maneno hapa kazungumza Al-Imamu Shafi'i kuhusiana na jambo hili, asema hivi: ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni nasihata fi aljamaa fa in asema fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikhi la arda istima'a.
Fa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Maneno ya Imam Shafi asema, taamadni binushika fi infiradi, nipe nasaha nikiwa peke yangu. Tunachukua maana ya nani? Nipe nasaha nikiwa peke yangu. Sasa kama ni mke, muite chumbani, njoo mke wangu, njoo my honey, nini, unamuita tu vizuri tu chumbani, akiwa peke wewe na yeye tu. Alafu wajannibni an-nasihata fil jamaa, asema usinipe nasaha kwenye gengi. Kama hapa mtu unamfokea hapa, awe mume awe mke, hii kwa watu wote. We vipi bwana, sio nini wewe? Sema gwao bwana, usifanye namna hiyo. Kumfokea mtu amekosea mbele ya watu, mwite mwite bwana. Naam, fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istimaa. Imam Shafi anasema kunipa nasaha, kunirekebisha mbele ya watu ni kama vile kunitahayariza, yani kunitia aibu, kunitia aibu. Mimi sitaki, siwezi kusikiliza maneno yako, siwezi kusikiliza. Usije ukamlaumu mkeo, unampa nasaha mbele ya watu, mbele ya watoto, unamfokea, alafu one hawezi kusikiliza, alafu asema ni mjeuri. Kumbe wewe ndio mjeuri namba moja kwa hili ulilofanya. Fa in khalaftani wa asaita qawli, Imam Shafi asema ukikataa haya maneno niliyokuambia kwamba yakunipa nasaha nikiwa peke yangu, ukanipinga maneno yangu, fala tajza idha lam tu'ta taa, usije ukakasirika nisipokutwii, na wewe usije ukasirika mtoto watu asipokutwii. Mwite pembeni, si mkeo anakosea, yule mwanadamu ukoa malaika wewe umemoa mwanadamu kama wewe unavyokosea na yeye anakosea. Mwite pembeni, tanguliza maneno mazuri, alafu mwambie mke wangu kadha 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 kadha. Hata fil itab, hata kwenye kumlaumu, maana kuna kutoa nasaha, kuna kulaumu. Hata katika kulaumu, la tuatibha inda adna hafwa, usimlaumu kwa vijikosa vidogo vidogo. Maana kuna watu wafuatilia kila kitu, yani hata kijambo chengine cha kipozi pozi mpaka akifuatilia anamna. Wewe waweza hivyo? Kila kitu jamaa kafuatilia pale, kamtolea macho, kamlaumu hiki, chumvi imezidi kidogo kwenye chakula, basi chakula gani? Siku zote anapikiwa chakula kizuri, anakula mpaka anajiramba vidole. Siku moja mtoto wa kike imemteleza tu ile chumvi, basi imekuwa maneno kweli kweli. Acha tabia mbaya. Wapo wanaume namna hii, hiyo ni tabia mbaya bwana. Si huyu siku zote sio anapika ubwabwa huu kajiramba, niongeze mke wangu, yale makoko yapo, umetoa macho namna hii, waletiwa wala. Siku moja tu chumvi imeponyoka ndugu yangu, imekuwa tena wewe kwenu ukufundishwa kwenu maneno ya mpaka mtoto wako anajisikia vibaya. Na hizi tunazo tabia za wanaume. Kwa nyinyi acheni, hamjaingia kwenye ndoa, kama acheni hizo, msifanye namna hiyo, wapeni raha watoto watu bwana. Ile ndio starehe yetu. Ad-dunya mataa, dunia starehe. Mtume anasema wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora ya starehe ya dunia ni starehe namba moja babu, ni mwana wa kike mwema. Wale wema wale, kuwa na mapesa, kuwa na kila kitu, kama hakuna mwana wa kike babu, hakuna kitu. Lakini mtu hana gari, hana chochote, ana kijiwe chake tu cha kuuza chips, akiwa na mwana mtoto wa kike anamhudumia kweli kweli. Akifika aitwa hivi, mara kapa kwa mafuta, ona jitu la vimba shavu tu namna hii, hana pesa lakini mwana tu. So mchezo wao wamewekwa mpaka peponi bwana. Wa hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun, Allah kaweka peponi. Kwa hiyo ukiwa na mwana wa kike mzuri bwana, kaa naye vizuri babu, ndio starehe yetu hii, ndio starehe namba moja. Huna starehe nyingine yote namba moja zaidi ya hiyo. Sema starehe yangu namba moja mimi ni kula chips tu na nyama. Subutu. Kwanza ukila tayari vitu vikaa sawa, roho yote na msiniache nikasema mengi, ni mchana saa hizi. Naam. Ehe. Kwa hiyo usimlaumu sana. Kama unataka kumlaumu basi hakuna budi, basi mlaumu kidogo, kumlaumu kwa laini, kumlaumu kwa pesa, ambako tudriku bihi khataaha, kumlaumu ambako atajua kosa lake ni nini. Lakini mtu kimfokea sana hajui. Angalia sisi shekhe, sisi tuliosoma zamani, nyinyi zetu bwana, kuna haki Sisi tuliosoma zamani kwanza ilikuwa hatupigwi mikononi, mwalimu anapiga popote pale, mgongoni, sijui. Sasa umekaa ile tahiyatu, sio sema unafundishwa. Kuna sura sisi, mimi katika sura iliyonitatiza sana Alamtara. Sasa ilikuwa naisoma nakosea kidogo, mwalimu akikutia bakora ya mgongo umeruka namna hii, wapoteza kila kitu. Sasa baada ya kusema alamtara tena usema alamtere, ikiongezwa kabisa ndio saa nyingine uwepata kabisa alamta alamta kwa yale, kwa zile dharubu ambazo mtu. Kwa hiyo mtoto wa kike naye ukiwa unamgombesha sijui nini, wala hatakufikiria wewe, atakuwa anafikiria kwao. Baba kanileta kwa nini huku tena, kesho arudia tena, maana ashachanganyikiwa. Taratibu babu, fadariha taish biha, mfanyie upole utaishi naye. Yule ameumbwa kiupole upole, ni soft laini. Sema tu leo nao ambao wachukua mazoezi wa mabausa na nini hawajitambui maskini, lakini sio hawa hapa, ni hao huko nje, sio hawa tuliokuwa nao hapa ndani. Hawa wanajitambua hao, hao ndio wanawakike hao. Kwa hiyo mlaumu kidogo tu, usije ukamlaumu mpaka ukamvunjia heshima. Tumesema kule watu waheshimiane, maana mpaka ule utu wake hauonekani. Wamlaumu mpaka ule mwana aona kama sijui yuko sehemu gani sijui. Acha tabia hiyo. Kama ulikuwa ndio unayo huko asema akiingia ndani atajua mimi nani. Hatwendi hivyo. Ushehe kaeka mpaka kwenye kitabu changu. Kaziba mpaka aya na hadithi kaziziba hapo. Naam. Kwa hiyo kinachotakiwa ni upole. Mtume anasema alaika birifq, kuwa mpole. Arifqu yuzayinu al-umur, upole unapamba mambo. Upole unapamba mambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza hii aya alafu uone kulitokea nini. Afallahu anka lima adhinta lahum. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afallahu anka, Allah kashakusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu? Angalia hapa kuna kulaumiwa au kuna nini hapa mashekh? Allah asema ashakusamehe. Allah anamwambia Mtume Muhammad, lakini kwa nini uliwaruhusu? Kuna jambo lilifanyika ambalo hakutakiwa Muhammad alifanye mpaka apate idhini kwanza, aambiwe. Hii aya kaiangalieni, Surat At-Tauba ipo. Lakini angalia Allah baada ya kumlaumu hakumlaumu, alimwambia kwanza nimekusamehe. Angalia, nimekusamehe, lakini kwa nini uliwaruhusu? Hivi mtu utumie msemo kama huu atakuelewa kuelewi? Mke amekosea, unamwambia mke wangu nimekusamehe, lakini kwa nini ulifanya hivi? Na ile we vipi bwana, si mpaka kuombe radhi, basi nisamehe mume wangu. Inayokolea ni ipi? Ni mke wangu nimekusamehe, lakini kwa nini ulifanya vile? Na ile we vipi bwana, mimi kila nikwambia wewe uelewi, sijui nini. Hii na hii inayokolea ni ipi? Hata tusende kwa wake tu, hata wewe ukifanyiwa hivyo, ipi inayokolea?